Yo, e bwana, hii hapa ni Secret of Future again tena na leo tuko Kalobeyei Village 2. Cha muhimu usahau kusubscribe na kucomment katika channel yetu ya YouTube ili siku zote wa kwanza kupata video zetu mpya. Na leo nikiangalia hapa kuna wazee wanapiga story mbili tatu, wacha tuende tukajifunze mawili matatu kutoka kwao. Salama.
Salama.
Vipi bro? Tuingie ndani ama tubaki tupo? Tuingie ndani, tuingie ndani. Kuja kuja kuja. Kuja tugeti ndani. So, mambo?
Salama sana.
Uko poa?
Ya, shwari kabisa.
Okay, so niko na challenge nataka nikuulize kidogo, uko ready?
Ya, niko ready.
So nataka uniambie kwa Kiingereza, maana nataka ongea kwa Kiswahili, uyaseme kwa Kiingereza. Uko ready?
Kama gani hayo? Hebu niambie nisikie.
Sawa, nataka useme nina chenchi yako nitakupa lakini sina pesa kwa Kiingereza.
Nina chenchi yako nitakupa lakini sina pesa. Ndio namaanisha.
Yeah. Yeah, ndo namaanisha.
Ah, sema yako ni mboe bana. Hiyo yako ni ngori yani.
Jaribu, jaribu.
Sijui I have your change and I will give you but I don't have money.
Na hakika.
Yeah, I think I'm trying that, eh?
Sawa, ni vizuri kujaribu, unajua. Sawa, nyingine. Ningelikuwa na pesa ningekununulia gari kwa Kiingereza.
Ah, ndugu yangu sema changamoto hiyo inanipitiza.
Yeah, ningelikuwa na pesa ningelikununulia gari kwa Kiingereza.
Ha, hebu achia kwanza hapo mzee.
Sawa sawa. Kwanza unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Kado. Ya, mimi ni muuzaji wa samaki na watu wengi wananitambua kama Roy Manitu.
Ndio. Roy Manitu, kwenye hii kazi yako ni kitu gani ambacho una focus nacho sana?
Ya, obvious unajua wewe peke sisi ni wachapakazi na tunapambana kwa kadri yoyote ili tuweze kupata pesa. Ya, tunajua tunapitia changamoto nyingi lakini huwa natamani sana zaidi nipate success na nipate pia mafanikio afu elimu zaidi.
Elimu za, yani ungependa upate elimu kama gani?
Ya, unajua uuzaji wa samaki ni mwingi na ni watu wengi sana huwa wanatamani sana kuwa na hii kazi lakini huwa ni wachache ndio tuko nayo. So kwa sisi wachache ambao tunaifanya tunatamani tuwe na yani elimu, sijui naweza nikakuelezea aje, lakini unajua peke yako kuna changamoto tunapitia mbalimbali ndani ya kazi.
Yani tuseme ungetamani uwe na elimu ya samaki, ya kuuza samaki.
Ya, naweza tamani niwe na ujuzi zaidi, unaona, ujuzi zaidi wa kuuza, yani nikuwe najua pahali kabisa kwenye kunatokea hizi samaki penyewe yani, unaona, ya vitu kama na hizo yani.
Na hizi samaki huwa zinakufikiaje?
Ya, hizi samaki huwa kwanza niko na aina tatu ya samaki.
Aina gani na gani?
Ya, niko na Felix, niko na Thompson na ingine ni ngege, lakini kwa hii lugha ya kawaida tunaita kama tilapia.
Oh, so hizo samaki aina tatu zinapatikana sehemu gani?
Ya, kama unavyoona hapa kwa sasa, saa hii kama tilapia hii inaendea hapa town, place inaitwa Migingo. Ya, nazipata hapo zinatokea Lake Turkana, lakini Thompson inatokea tu mbali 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 huko kama ya Mombasa nini vitu kama na hizo maocean huko.
Na hiyo Mombasa wewe ndio unaenda kuchukua ama?
Ya, swali nzuri. Ya, mimi siendagi kuchukua, huwa naagiza, huwa naongea na watu then mzigo unanifikia.
Okay, yani wanafanyia delivery.
Ya, ni kama delivery hivyo.
Sawa, so Roy Manitu, hii kazi yako before uanze, yani ilikuwaje mpaka ukakaa chini ukaamua kwamba nataka nianze biashara ya samaki, ama ni nani aliyekusupport, ama ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya kazi ya samaki?
Ya, unajua pia ukishakuwa unatengeneza project lazima ukae chini na familia ujadiliane na ule mtu kabisa mwenye atakusupport, atakuongezea kidogo. Ya, nilikaa tu chini na familia, nikakaa na sister, nikamwambia kuna some process nataka nipitie, nataka niwe muuzaji wa samaki. So niko na kiwango kidogo na nataka pia niongezee. Ya.
Yani sister alichangia kiwango kidogo na pia ukachangia kiwango kidogo katika hii kazi yako.
Ya, sister alichangia sababu yeye ndo alikuwa mwanzilishi. Ya, time alikuwa mwanzilishi, mimi nikaona sasa mimi nikave nafasi yake sababu yeye anapitia saa hii shughuli nyingi sana.
Na hii kazi ulianza mwaka gani?
Ya, kwa mahesabu ya haraka haraka nikikumbuka vizuri hii kazi nimeanza 2020.
2020.
Yaani mpaka kuanzia 2020 mpaka 2024 hakuna changamoto ambayo umewahi kupitia hapa katikati? Kwa maana ninapojua samaki, hii kazi ya samaki, kuna kipindi samaki huwa zinakosekana. Yaani kuna changamoto nyingi. Je, changamoto gani ambayo ulipitia hapa katikati katika hizi siku hapa?
Ya, changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, na ukiwa mfanyabiashara ni lazima upitie changamoto. Sababu ukipitia changamoto, hapo ndio unaenda unaongeza akili, unajua hapa nilifanya hivi lazima niongeze hicho. So changamoto ni nyingi, kama tulikuwa na kipindi fulani mvua ilitusumbua na tulipitia changamoto ya maji kuingia friji, vitu kama na hizo ya. Ni vitu nyingi sana tulipitia hiyo kipindi.
Yaani maji yalijaa friji gani? Sijakuelewa vizuri. Friji maji ilijaa.
Ya, maji ilijaa, yani sababu najua duka lilikuwa bado lingali chini kiasi. So ikabidi maji ingie, sababu mvua ilikuwa imenyesha kabisa, yani ilikuwa ni mafuriko yani. So maji ilikuwa imejaa side zote, ikaingia ikaharibu haribu biashara ya watu. Na nadhani hiyo changamoto si mimi peke yangu ndio nimepitia, ni watu wengi ndio wamepitia. Yes.
Oh, yani maji, yani ni mvua ilinyesha, alafu maji ndio yakajaa hapa katika biashara yako. Yaani tuseme na ilikustop kufanya kazi.
Ya, ilinipea kabisa, ilinipea muda mgumu sana mi kukaa chini kufikiria, kwa hiyo mvua ilikuwa imenyesha kabisa kwa kasi na maji ilikuwa imejaa nyingi sana. So ilibidi nisimame kitu kama miezi 5 inaelekea 9 hivi. Yeah.
Okay, so Kado, ningependa kujua kitu kingine kutoka kwako. Hii kazi yako, deni wao unapeana ama
Yeah, unajua pia ukiwa mfanyabiashara lazima uwe na wale macustomers wenye unafaa unapea deni. Sababu huwezi kaa bila kuwa na wale macustomer wenye waaminifu wenye unafaa kupea deni, vitu kama na hiyo.
inafaa akuwe amenunua samaki mara ngapi?
Ya, huyo ni ule customer kabisa mwenye unakuwa umeaminia, yani ule kabisa mwaminifu zaidi. Yule mwenye unajua unatumikaga naye, yani dai haiwezi isha na hajakuja kununulia samaki.
Yaani yule ambaye yaani tuseme ni customer wako wa damu, hawezi kwenda sehemu nyingine.
Ya, ni kama wewe.
Okay, sawa sawa. Na katika hii kazi yako kwenye miaka 3 ambayo inakuja mbeleni, ungetamani uongeze nini labda ambacho kitafanya makastoma wako wazidi kuja kwa wingi?
Ya, project ni nyingi, obvious project ni nyingi, lakini ni hivyo tu, pesa ndo hazijaonekana. Lakini pia niko na project ya kuongeza fridge, nataka niweke fridge nyingine hapa sababu niko na biashara nyingine nafanya kutoshana na kutosha kwanza ya samaki. Niko na ingine yangu ya kando kwanza. Nataka niweke vitu baridi baridi, majuice, maji, soda, vitu kama na hizo yani. Yeah.
Na licha na kuuza samaki, kuna yani unajua kuna hoga ujuzi mwingi. Una ujuzi gani mwingine ambao unaufahamu?
Ya, ujuzi ni mwingi, ujuzi ni mwingi. Ujuzi ni mwingi sababu kwanza mimi niseme mimi ni mwimbaji. Unaona? Kuachana na hiyo kwanza. Mimi ni mwimbaji, napenda kuimba.
Na unaimba nyimbo gani?
Mimi ni magospel tu.
Gospel ndo zako.
Ya, mimi napenda gospel hivyo vitu kama na hizo. Mimi si mtu wa dunia dunia sana.
Na umewahi kuingia studio kurekodi nyimbo?
Sijawahi, sijawahi.
Na hizo gospel zako wewe unaziimbia sehemu gani?
Ya, huwa mimi ni mtu wa kanisa. Huwa mimi ni mtu wa kanisa, tunapatana kanisani. Ya, natumia muda wangu mara nyingi kuwa kanisani.
Yaani muda wako mwingi huwa unatumia kanisani.
Ya,
So ningependa kwanza uniimbie gospel moja niweze kusikia.
kama gani unataka?
Yoyote, unajua mimi si mwimbaji, wewe ndio mwimbaji. Yaani yoyote unayojisikia kuniimbia tu niimbie, labda mashabiki wetu watachambua hiyo nyimbo yako.
Oh, sawa. Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Ya, asante, ni hayo.
Ni hiyo peke yake tu.
Ya.
Yaani wewe unapendelea sana gospel, vipi kuhusu rap wengine, yaani si mambo yako?
Mi si mwanarapa, ya, mi si mwanarapa sababu ni vitu vyenye sijazoea sana. Na siwaga hiyo mambo ya kuflow huwa sizoeagi sana.
Yaani na unatamani kuwa kama mwimbaji mgani wa gospel?
Ya, huwa na prefer kwa waimbaji wengi, so kama hii song nimemaliza kuimba ya Joel Lwanga, huwa napenda vile anaimba. Pia niko na walimu wangu wengi. Ya, kuna mwingine anaitwa Filemon, Ya Maxele, ya ni wengi tu wenye wananifundisha mambo na mziki.
Wanafundisha mambo na mziki. Yaani tuseme wewe ni Mkristo zaidi.
Ya mimi ni Mkristo, nampenda Mungu kabisa.
Na kanisa hili linapatikana sehemu gani?
Ya kanisa yetu inapatikana Village 1, inaitwa KCC side ya settlement.
Zaidi ya settlement. Settlement.
Chini chini, yani chini ya settlement ukikaribia Bright Star ya shule.
Oh, settlement shule. Sawa, turudi kwenye biashara yako ya samaki. Sasa Kado, katika hii biashara yako ya samaki, je, haujawahi kufikiria kama vile kuleta samaki ambazo hazipatikani hapa Kenya, kama vile kuleta samaki kama vile mikeke? Hujawahi kufikiria kitu kama hicho?
Ya unajua pia kuleta hiyo si mbaya, kuleta hizo si mbaya, lakini pia unaangalia vile macustomers wako pia wanakujaga kuulizia, sababu mtu analetaga biashara kulingana na vile macustomer wanakuja kuulizia, oya kuna samaki fulani, kuna samaki fulani. So ukiona macustomer wanakuja zaidi ya watano kuja kuulizia samaki moja, so inabidi sasa unapambana ili upate hiyo samaki yenye macustomers wanaulizia.
Ndio. Yaani kama samaki gani ambao makastoma waliwahi kuulizia sana na ukawaletea ni samaki aina gani?
Ya kama macustomer wangu wenye niko nao hapa huwa wanapenda sana hii Thompson. Thompson ndio wanapenda sana, na hii tilapia ingine hii imekuja tu ni cause unajua tuko watu wengi tunachanganya hapa, so inabidi unaleta tu zile design zenye watu wanazoea zoea sana.
Yaani design zenye watu wanazoea zoea sana kutumia hapa kambini kwetu. Hebu nionyeshe kwanza ile Thompson ambayo umesema, ningependa kuiona.
Ya samaki yenyewe ni
Eh bwana, hii hapa ndo Thompson. Hii ndio umesema inatoka sehemu gani?
hii inatoka Mombasa.
Hii inatoka Mombasa. Yeah, na hii ambayo inapatikana hapa ni gani?
Inapatikana hapa ni
Yeah, so guys, hii hapa ndo inapatikana hapa kama tunavyoweza kuona wenyewe, Kado na samaki kabisa, samaki zenyewe zenyewe Royman 2 ana tilapia na Thompson. Ningerudisha. So ungependa watazamaji wakusapoti kama kitu gani?
ya mi kitu nitataka tu support yenu ni ya maana kwanza, na pia ningependa kuambia tu watu wazidi kuwa nakuja kununua, sababu hii ni kazi na promotion yenu itanisaidia sana. Ya sababu kazi bila wana hiyo haiendelei kabisa. Ya so ni hivyo ndio naweza taka wanisupport na wazidi tu. Mimi nawaombea tu wazidi kupata pesa, wenye makazi wawezi kufanya kazi, sababu hizo kazi zao ndio na sisi pia zinatuingizia kidogo. Hiyo pesa wanayo kupata kwa kazi ndio wanatuingizia kidogo.
Ndio. So na hii duka yako, mfano mtu akitaka kuja kununua samaki whatever whatever, inapatikana sehemu gani ama anaweza kafika aje katika hii duka yako?
Ya duka yangu inapatikana Village 2, Village 2 hapa tu Market Center. Ya na kwa majina inaitwa tu ni Marble Fish. Inapatikana karibu na studio ya Baba Eme.
Unaweza kusikia wenyewe location ya duka yake inapatikana Kalobeyei Village 2 karibu na studio ya By Me. Ukitaka samaki nzuri fresh zaidi kama unaweza kuona wenyewe hapa hivi, karibia tu katika duka Kado utapata samaki nzuri. Na bila kusahau hapa ni Secret of Future, usisahau kusubscribe na kucomment katika channel yetu ya YouTube. Asante.